Itafanya mkutano wake mkuu wa mwaka unaojulikana kama Jalsa Salana. Mkutano wa 53 ambao utafanyika tarehe 27 hadi 29 mwezi huu katika eneo lake maarufu la Ahmadiyya lililopo Kitonga, Msongola, manispaa ya Ilala, Dar es Salaam. Na kwa ujumla utaratibu wa kufanywa kwa Jalsa Salana ulianzishwa na mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wassalam, na yeye mwenyewe kwa malengo ya kuwapatia waumini fursa ya kukuza udugu, maelewano mema na ufahamu wa pamoja miongoni mwao. Na alielezea waziwazi kuhusu maana na matarajio ya mkutano huu au Jalsa Salana. Na mwanzilishi huyu mtukufu wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya Tanzania, Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, sorry, ambaye pia ni mtimizaji wa bishara za ujaji wa Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam katika Islam, alisema ya kwamba mkutano huu unafanyika ili kuongeza hofu ya Mwenyezi Mungu mioyoni mwa washiriki, kupata takwa, kumjali Mwenyezi Mungu, kuepukana na mabaya, kupata moyo wa huruma na kuongeza upendo baina yao, na waumini wawe mfano wa kujenga udugu baina yao na unyenyekevu na ukarimu na tabia ya ukweli. Vitu hivi vyote vipatikane ndani yao. Kwenye mkutano huu pia huwa tunaalika viongozi wa kitaifa, wa kiserikali, lakini tunaalika pia viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini mbalimbali na jamii kwa ujumla, ili nao washiriki nasi katika kutoa nasaha zao. Aidha, kupitia mkutano huu waumini watapata nafasi ya kuzisikiliza hotuba na nasaha za wataalamu wa jumuiya ambao miongoni mwao mambo yatakayozungumziwa ni namna bora ya kuwalea watoto, ikiwemo kujali elimu yao ya dini na sekula, kujitahidi kuwa raia wema kwa kuishi kwa amani na watu wote na kuwa watiifu kwa sheria za nchi. Pia waumini watakumbushwa juu ya umuhimu wa kujiepusha kuchanganya dini na siasa, kwani jambo hilo huleta mkanganyiko na kuzalisha mianya ya ama wanasiasa kuitumia dini vibaya au watu wa dini kuitumia siasa vibaya kwa ajili ya maisha yao binafsi. Pia mkutano huu huwahimiza na kuwakumbusha waumini wake kuendeleza tamaduni bora ya kusaidia jamii katika nyanja mbalimbali kama ilivyo ada ya jumuiya hii iliyojikita katika utoaji wa huduma za afya, elimu na misaada ya kibinadamu kwenye uhitaji bila ya kujali itikadi au imani zao. Mkutano pia umejikita katika kuwaandaa vijana wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya kuwa na mienendo bora ya kimaisha na kuwa raia wawajibikaji kwa nchi yao na kuwa viongozi waadilifu katika jamii kwa mustakabali wa jamii na taifa lililo bora. Jalsa Salana Tanzania inayotarajiwa kuhudhuriwa na waumini kutoka nchi mbalimbali za Afrika zikiwemo nchi za Kenya, Uganda, Ghana na nchi nyingine, inasimama kama kielelezo cha umoja wa mwamvuli wa kimataifa unaoleta pamoja watu wa rangi na asili tofauti.
Mimi naitwa Sheikh Khawaja Muzaffar Ahmed, ni amir na mbashiri mkuu Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya Tanzania. Alhamdulillah, tunafanya mkutano wetu ambayo mkutano ulioanzishwa na kiongozi wetu mwanzilishi wa Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya Hazrat Mirza Ghulam Ahmad Qadiani alayhi salatu wassalam. Na mkutano hiyo kama umesikia tayari Ilianzishwa na yeye mwenyewe mwanzilishi wa Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya katika mwaka 1891, 1891, na mpaka leo tunaendelea kwa nchi zote za dunia, sehemu Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya inapatikana, jalsa hiyo tunafanya. Na lengo kuu ya jalsa au mkutano, lengo kuu ni kukumbusha wanajumuiya wote kwa kumcha Mwenyezi Mungu na kufanya kila jambo la heri. Ni lengo la mkutano, kwa kumbusha wanajumuiya wote ili waendelee kutafuta na kufuata njia zote za heri. Na mwanzilishi wa Jumuiya ya Waislamu alisema, harik neki ki jad ye ittika hai, lugha ya Kiurdu. Anasema kwa ajili ya kila heri, mzizi ya kila heri ni kwa kumcha Mwenyezi Mungu. Hii ni mzizi, kwa kuogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunafanya hii mkutano ili tunakumbusha ndugu zetu zote ili washike, waimarishe ile mzizi, mzizi ya kuogopa Mwenyezi Mungu. Ukiogopa Mwenyezi Mungu huwezi kufanya maovu yoyote. Amani inajengeka kama unaona na una imani ya kwamba Mungu ananitazama. Unajua mbele ya askari hakuna mtu anafanya ugaidi, anaogopa nitakamatwa. Lakini kama tunaona Mwenyezi Mungu anatuona kila wakati, hatuwezi kufanya maovu yoyote. Hiyo ndio ni lengo kuu ya mkutano, ya kwamba sisi tukumbushe watu wote ili waogope Mwenyezi Mungu, wasifanye aina yoyote ya maovu. Lengo lingine ni kukumbusha ndugu zetu zote waweke dini, watangulize dini juu ya dunia. Hiyo ndio ni njia ya kujenga amani. Watangulize dini, mapenzi ya dini, mapenzi ya Mungu mbele kuliko mapenzi ya dunia. Hii pia ni lengo moja ya mkutano hiyo. Watu wakiweka mapenzi ya Mungu mbele, wakitanguliza mapenzi ya Mungu mbele, lazima tamaa ya dunia itapungua, lazima ufisadi itapungua, lazima ugaidi itapungua, na sisi tutapata amani. Lengo lingine ni ya kurekebisha hulka zetu. Tunasanyika ile tunakumbusha wanajumuiya wote na ndugu zote wanaohudhuria kwamba lazima sisi tujenge hulka bora kwa watu wote. Hata mtu haina dini tukaribishe yeye na mapenzi na udugu, hatimaye yeye pia ataanza kuamini dini, kuamini Mungu kwa sababu ya wewe, kwa sababu ya mimi, kwamba mimi nimekuwa hulka njema sana, na ataona hiyo sifa na ataiga ile sifa. Hiyo ndio ni lengo la mkutano. Tena lengo lingine ni ya kutimiza haki ya Mungu na haki ya binadamu. Na hiyo ndio ni sheria ya Kiislamu kwamba sisi tutumize haki ya binadamu. Tukitimiza haki ya binadamu tunajenga amani. Kila mtu apate haki yake na asiwe mtu hata moja ambaye amenyimwa haki zake. Hiyo ndio ni lengo ya kufanya mkutano hiyo, ya kwamba sisi tuimarishe haki ya kila mmoja, tuimarishe uadilifu, tuimarishe ihsani na tuimarishe itae zil qurba. Itae zil qurba maana yake kama unasaidia jamaa yako, mdogo wako, mama yako, Baba na mama mzazi bila kufanya hisani. Ukisaidia mama yako mzazi unafanya hisani juu yake? Haiwezi. Unafanya tu ile kwa mapenzi ya moyo wako.
Unamwangalia mwanadamu na hali zake na mazingira yake kwa uhalisia, kwamba kama maadili hayapo kwa mwanadamu, sio nchi moja, anaangaliwa mwanadamu kwamba anayo maadili. Kwa hiyo wala si haki nadhani kuzungumzia nchi yetu peke yake, bali ni kwamba wanadamu kama wanadamu tumeachana mno leo na njia ya Mwenyezi Mungu, pengine hata bila kujali dini, iwe Waislamu, iwe Wakristo, iwe kila nchi unayokwenda, kila jamii unayokwenda, kama utatafakari hata kile kilichoandikwa kwenye kitabu chao, watu tumeachana nacho. Kwa hiyo Uislamu unafundisha kwamba maovu ni maovu tu, yawachwe yote, iwe ni ulevi, iwe ni uzinifu, iwe ni homosexuality, iwe Uislamu unasema huu ni uovu, uachwe, wala hakuna ovu dogo katika jamii ya mwanadamu. Uovu wowote kama jamii itauingia, mnadhulumiana kwenye biashara ni uovu, mnafanya maovu yoyote, mnakunywa pombe sana ni uovu, mnazini ni uovu ambao utakuangamizeni tu. Kwa hiyo kauli ya Uislamu ni hii tu kwamba anaposema Mwenyezi Mungu, uingieni Uislamu wote, fuateni wote, acheni maovu. Na